Wapi mnapatikana au mna mipango tena na solo kwenye moja ya mipango yenu mmesema
Mwezi wa 7 tunarudi pale nafikiri, na tutaanza kufanya, tutaandaa tena event hizo. Ile club haiwezi kufa hivyo Grace watu wanavyofikiria. Zile ni plan ambazo zinapangwa kubwa, na plan ya burudani sio plan ya kukaa eti umekurupuka.
Na ni plani endelevu.
Plan ya burudani ni plan unatakiwa ukae chini, utulize sitaki kusema nini. Kila kitu weke matamvua, weke chini matamvua, usimike haswa haswa.
Matambua.
Kwa hiyo sisi wa Manyema tunasema kwamba mwanaume ni lazima kwanza uumie.
Yeah. Kabisa.
Umenisoma? Kwa hiyo nimeumia, ndio maana nimefikiria vitu vikubwa. Yaani nimeumia kwa sababu gani? Nimekuja kuona kwamba time inakuwa inaenda, alafu zile process zinasimama sehemu moja. Kwa hiyo
Ni kuna mtu alikuwa kwenye hao meneja ambao mmewasimamisha, ni mnahisi kuna sehemu mmoja alikuwa anakwamisha mahali, sababu na imani ingekuwa inafaulu sana msingi wafukuza.
kuhamisha ni kutokujua kazi. It's not nini. Kukwamisha ni kutokujua kazi.
Na kwa kuna baadhi walikuwa hawajui.
Yaani kutokujua mimi ninasimama kama nani, kwa plani gani, na hii kitu tunaanzisha itasimama, itastay kwa muda gani.
Gani nani? Yangu vipi ya
Hiyo ni tatizo. Kama you see AYOTV, kwani mlikuwepo mwanzo wewe? Lakini kwa sababu Millard alikuwa na plan ya miaka mingine zaidi baadaye, ndio maana leo wewe utazalisha mwingine, utazalisha watu wengine. Kwa hiyo millardayo.com itakuwa ni kitu zaidi duniani.
Kikubwa. Sawa.
Kwa hiyo hiyo ni mipango. Kwa hiyo sisi The Mafik hatuwezi kuwa na mtu ambaye anafikiria kwamba tu wasipopiga next door labda watapiga wapi?
kesho.
Watapiga no, tuandae tu next door kwa sababu kuna kioo, ushaelewa? Wakati tunaenda South Africa, tuna miezi miwili kwenye game, tunafanya show South Africa, huyu anamvuta suruali, anataka kumwangusha, yani love ni kwa sababu tunafanya kazi nzuri. Kwa hiyo tuna plan kubwa kuliko umri wetu. Tunahitaji watu ambao wana umri kutushinda, wana busara kutushinda na mawazo chanya.
Na wenye mawazo ya kukushinda ili tufike.
Yaani mimi kama nafikiria labda bendi yetu iwe bendi bora Tanzania, yeye afikirie iwe bendi bora Afrika, si unaelewa? Kwa sasa kuwa na hizi kufikia hayo malengo ni kuwa na watu ambao wako tayari kusimama kwenye kila hatua yako.
Okay. Sawa, nirudi hapo hapo kwa Shetta. Ilikuwa kuna mvutano awali kwamba nje anasema yeye ni boss. Ikirudi ndani nyewe mnapinga kwamba si bosi. Na sasa hivi nasikia ni moja, na tunafahamu ni moja watu mlikuwa mnafanya nao kazi, lakini sasa hivi pia naye amefukuzwa. Ilikuwa ni chachu hiyo pia kuona kwamba nje anafahamika ana cheo kikubwa ndani ya The Mafik ya The King Empire, lakini pia ndani inakuwa ni tofauti.
Naomba nikwambie kitu kimoja. Mimi sitaki kuzungumzia habari za mtu kuwa boss au kutokuwa boss. Mimi nazungumzia habari kuwa boss wa The Mafik.
Ndio hivyo. Yaani alikuwa ni boss wa The Mafik kwa mvutano huo.
Sasa ndio kitu kimoja. Just kaa naye. Unajua kamera sometimes inaongea vitu vingi.
Yeah.
Toa mic, weka kamera pembeni zima, mwambie bwana, hebu tuongee kwanza mimi na wewe ni washikaji.
Bosi wako ulikuwa vipi?
Sawa? Hem, tuelezee ulikuwaje bosi pale? Yaani kabla tuja publish habari yoyote. Si unaelewa?
Kabisa.
Siongee kwa ubaya. Kwa sababu gani? Maybe ni boss au sio boss, lakini mnashusha na kupandisha heshima yake bila nyewe kufanyaje?
Yeah.
Kwa hiyo kikubwa ni kwamba tusimlenge mtu. Sisi The Mafik hatukumlenga mtu. The Mafik hatukumlenga kiumbe wa aina yoyote wa Mwenyezi Mungu. Zaidi ya kusema kwamba kama wewe ni manager wa King Empire, sisi tumekufuta kazi.
Yeah.
Kwa hiyo kama ulikuwa na mkataba, njoo udai. Kama hauna mkataba, fanya kazi na watu wengine. Lakini ni manager, ni cheo chako. Lakini wewe kama wewe mwanadamu, ni ndugu yangu, ni brother yangu, nitakulilia shida nikiwa
Sawa, mimi nikifikiria neno kufukuzwa kazi linanifurahisha zaidi.
of course.
Kuna stories zile ndio Ruby alitabiri kwamba hii hali itakuja kutokea na huenda hata kundi lenu likavunjika kutokana na mfumo uliokuwepo.
Hapo hapo. Yeye ni mwanamuziki, sio umeelewa vizuri? Ruby ni mwanamuziki ambaye alikuwa anaiona future yake. Sawa?
Na naiona sio?
Na anaiona. Lakini alikuwa anaiona future yake alivyokuwa King Empire. Sio umeelewa vizuri? Kwa hiyo labda alitabiri hicho kitu kwa kuona kwamba kwa upande wake yeye kama msanii, kwa sababu yeye Ruby alikuwa ni msanii wa King Empire. Na ndio maana aliona yawezekana kama itaendelea hivyo itakuwa mambo mengi zaidi mabaya yatatokea kwa wasanii ambao wapo kwenye hii chini ya hii King Empire kwa sababu ya uongozi uliokuwepo. Sio umeelewa vizuri? Ila sisi hayawezi kutukuta hayo kwa sababu sisi ndio wamiliki wa King Empire. Sio kama unanielewa vizuri.
Ila alizungumza kwa upendo kwamba kwa huu uongozi uliokuwepo hapa na nia ya hawa ndugu zangu waliokuwa nayo hawataweza fika.
Yaani sisi kwa upendo.
Lakini kwa namna hiyo inasemekana pia ndio kwa sababu Ruby alikuwa na mvutano na Shetta pamoja na yule meneja mwingine.
Alafu nisikilize.
Hiyo siwezi zungumza.
Mambo ya wao, yacha nikwambie. Mimi naomba tu tufupishe hii mada kwa kusema kwamba sisi tuko ndani ya Kwetu Studio sasa hivi.
Na akirudi, kwa sababu sasa hivi Traveler ameenda kidogo Bujumbura, kwa sababu kwenye Kwetu Studios kuna Natasha pia. Kwa hiyo nafikiri kuna issue ya Natasha na Barnaba wanafanya Bujumbura. Kwa hiyo wanaenda kushughulikia hilo, baada ya hapo watarudi kabla ya siku ambayo tumeipanga. Kwa hiyo yeye atakuja kuannounce amepanga tuachie video lini, amepanga, of course anataka tuachie video ngapi, yeye ndio mwenye mamlaka, kwa sababu sisi tushafanya kazi, tumemwachia yeye, anajua wapi itaenda, na hatuna shida na wala wasiwasi yoyote, na yeye ndo anajua kwamba tarehe gani tutafanyaje, baada ya kufanya makubaliano kama timu nzima ya management na kuridhiana kwamba lini kazi itoke na wapi kazi iende, na of course mpaka sasa hivi tuko vizuri, sisi hatuna wasiwasi, tunakuja studio tuna record, tunasubiri itoke hii hapa, tuandae kwenye playlist yetu tarehe iliyopangwa ya mkutano, tuwasilishe ngoma, ndo kazi yetu tuliyobakia nayo.
Kabisa.
Mnatoa lini kazi mpya? Nasikia next week.
Sasa hiyo
Inaweza kaa pia.
tunaropoka, inaweza kuwa next week kwa sababu tunajipa hope kwamba iwe next week, kwa sababu tunataka iwe next week.
Sisi tunataka, yani sisi tunataka iwe hata kesho.
Kwa hiyo tumeomba hizi mambo za kuanza kuzungumzia zungumzia, tufanye watu wa concentrate na kazi yetu.
Na tutoe hizi hizi kelele kelele za hapa, tuingie kazini tena. Tuingie tena kazini. Yeah.
Kufanya kazi na Traveler, tutegemee kwamba bado maamuzi yote asilimia kubwa ni nyinyi mnayo, na siku moja mnaweza mkamtimua.
Wewe wafikiri
Tunakaa, tunazungumza, tunashauriana, tunaelekezana.
Ndio maana nakwambia hivi, tofauti ya wale pale, tofauti ya wale pale na management zingine ni hiyo moja, kwamba
Yeah.
Wale walikuwa hawana mikataba.
wao ni team. Yaani ile kina Traveler ni team ya management ambayo ukivaa ni kama nimevaa nguo hivi. Yaani kuitoa lazima nitumie masharti yale yale ambayo nilifanyaje nitumia kuvaa. Tena huenda nikatumia nguvu, kwa sababu wakati tunaingia nao makubaliano, mlifanya makubaliano ya kumfaidisha na kukufaidisha. Huenda yeye akatumia nguvu nyingi kuliko wewe na wewe ukafaidika sana kuliko yeye, au huenda yeye akafaidika. Yaani hao ni makubaliano kati ya sisi na wao. Lakini
Lakini wale wengine ilikuwa ni tofauti, kwa unapata picha nyingine sasa.
wale walikuwa wameajiriwa na King Empire. Kwa hiyo King Empire document zote ziko mikononi mwetu sisi, na sisi ndio tunaorun huu mchongo. Tunasema kwamba kwa sababu utendaji kazi wao tunaujua, tunawapiga chini, tunawafukuza. Sasa nikisema kufukuza nasikia cheka, wanasikiaje? Tunawafukuza.
Kwa maana hiyo wale walikuwa kuingia makubaliano kama haya kwamba
Sisi hatuna makubaliano na mtu. Yaani tumekuja kuangalia document zetu ambazo tumepewa. Kumbe wale wamekaa pale wanasumbua sumbua watu, hawana makubaliano na mtu. Ushanisoma? Makubaliano yao yalishakuisha. Kwa hiyo tunafukuza.
Yani issue ni poje? Sisi ni yani sawa sawa na boss, sawa, au manager anapoacha kazi watu watende vile ambavyo anataka ifanyike. Sio, umeelewa vizuri? Ndio sisi The Mafik tulikuwa tume focus kwenye swala la kuimba tu, kuingia studio kurekod. Tumeacha kazi ifanyike. Afu hatushughuliki wala hatuulizii. Sio, umeelewa vizuri? Lakini baadaye tulivyotaka
Muulize Uhuru mara mwisho yeye kutafuta kutuhoji ni lini?
subiri, baada ya kutaka kuja sasa,
Lakini baada ya kusikia tumewafukuza umefurahi.
Kaja.
Fukuza.
kwa walikuwa wanaomba nini kwenye interview?
baada ya kufuata document zetu, Baada ya kufuata document zetu kwamba hivi King Empire yetu inaendeleaje?
Ushapiga simu sana wewe apokei.
Mbona tumeiacha muda mrefu
Kuja kukuta kuna magrupu.
Na waongee wao, hata wao baadhi ya nani promoters nani waongee na
kwenye mikono ya watu? Vipi? Ndo ile kuangalia sasa ndo kuona kwamba
Presenters.
presenters nao waongee.
Ongeeni. Huyu alikuwa anakuta mnapiga simu, presenters wa kike.
Yeah, mengine mnayaona yanakuta anapiga simu. Naomba baadhi ya nani, I mean interviews mnabonyezwa, ushaona.
Ongeeni.
Alafu tunaongea sio ubaya, tuna ubaya tunakuwa kwetu sisi tena sometimes.
Tunasikia hadi kwenye tunajua mlikuwa sawa.
Mood za watu tu binafsi pia. So hizo mambo haziwezi kufanya mambo yaende.
yani haiwezi kuwa bifu lako binafsi.
Ushaona?
Yaani ushaona lini toka umezaliwa wewe ukasikia mwanamuziki anamwamsha manager? Ushanielewa?
Lakini kwa ilikuwa inatokea hiyo.
Sasa ndo tunakwambia kwamba hivi ushasikia mwanamuziki anamwamsha manager. Sasa mpaka sasa tunakuja kumfukuza manager, unajua kama ni hatari. It means kwamba yeye hajui chochote. Yaani sasa hivi sio amelala maskini ya Mungu, yani hana hata habari,
Sawa, swali jingine kwenye group, tunajua tuna magroup siku hizi tunafanya kazi kwenye magroup. Nasikia nyinyi mlitimka wa kwanza.
inauma sana. Nani?
Kwa
Nyinyi mli left wa kwanza kwenye hayo magroup.
Nini?
hakuna.
Sisi tumeleftisha watu kaka.
Sisi ndo ma-admins.
Sisi ndio wenye magrupu yetu. Sisi ndio tuna
Ma-admins ndo sisi.
Yaani kama sasa hivi vile vigrupu vya umbea tayari vishachukuana, wamekana
add na kutimua. Yani sisi tukitaka kwamba
Ndio vinatengeneza mafiki feki wapo kibao.
mtu kati, wanatengeneza ma fake fake si vitu gani, lakini sisi wote ni maadmin na umeona group ya King Empire mbona ipo?
Yeah.
Muulize sasa wakati yao. Tumetuma message sasa hivi kwenye King Empire, atuambie tumeandika kitu gani. Kama wote kwenye group ya King Empire. Na ile group anaona sisi tunasema au sio? Ili tumalize mzozo wa fitna. Natuma message sasa kwenye group ya King Empire. Alafu wakutumie kwamba bana hii hapa ametuma Rhino. Tufanye hiyo kitu. Yuko tayari ambaye haya aje, tuna group letu sisi la King Empire, tunatuma message.
Ako kama wao wanaweza kuwa wametengeneza ya kwao mengine ambayo ni tofauti.
Ya nani?
Magroup.
Hayo ni ndio yale magrupu sasa ya uongo.
Wameandika namba ule Solomon, wajizisha kumbe namba ya Solomon. Wanamweka mle mtu mwingine kumbe ni Mbalamwezi. Nani
Solomon yuko upande gani?
Nani?
Solomon
Solomon kwa upande biashara yake.
Zake.
Ana biashara zake, anafanya biashara zake.
kwenye hii issue yuko upande gani wenu?
Katuachia sisi, kashatulea, tumekuwa vijana. Hata tujakuwa hata sisi nisikia kwambie kwenye maisha haya ya King Empire ya Solomon katukuza. Kwa hiyo kurani issue kama King Empire kwa kutafuta mameneja ambao wanaweza kufanya kazi ni swala dogo sana. Kwa sababu tunajua biashara.
Na alafu yeye hawezi hizi mbanga mbanga hizi. Sijui aanze kukaa kufanya. Kwa hiyo tulichokifanya tumemsaidia sana kutimua watu. Yani
Au huenda lilikuwa ni sawa, turudi. Inaenda pia lilikuwa ni wazo lake, lakini akawa anashindwa namna ya kulifanya kutokana na
Sio wazo,
sio lienda lilikuwa, yani ni kitu ambacho sai huko sai anashukuru Mungu, yani kwamba hawa vijana na yani kweli nimewalea kwenye yani
jinsi alivyoishi na watu.
maadili mema, wasema ukweli, wasema
nimewakuza vizuri.
Kwa tuseme pia alikuwa anatamani wao wafukuzwe, waondoke, ila akawa anakosa nafasi.
ukweli. Yaani huenda alikuwa tamani utendaji kazi, lakini alikuwa hawezi kumwambia mtu kwa sababu anapenda kusaidia.
Lakini walikuwa hawezi kumwambia mtu kwa sababu anapenda kusaidia, anapenda yani apendi mishemishe na za watu, ya sijui nisemeje. Apendi maugomvi ugomvi, apendi kero kero kwamba leo hii aje kujua na fulani, leo hii apendi hizo mambo. Sijui umeelewa vizuri. Sio mtu wa mambo ya mitandao, sio mtu wa mambo ya nini.
Kwanza hata hivyo atasema da wanangu, mbona nimezungumzia sana? Lakini hapana, tunazungumza kwa sababu ya watu wajue kwamba isije baadaye wakaja kumhusisha mtu ana familia yake na maisha
Kweli ya. Yeah, zaidi.
Nilisahau.
yake. Umenisoma.
Na ni kitu ambacho nilitaka nisahau. Yoyote ambaye anaishi na The Mafik au ana deal la kuwapatia The Mafik au King Empire, yani ana mchongo wake, anasema ngoja niwatafutie King Empire. Akimtafuta mtu yoyote anayemjua yeye tofauti na tutamsema sisi The Mafik, sawa, basi akidhurumiwa ametaka yeye kudhurumiwa, na jela anaenda yeye kwa sababu ametaka.
Na jela ataenda yeye, yani akidhulumiwa na jela anaenda yeye.
Sisi tushatangaza kwamba ukihitaji King Empire ama ukihitaji The Mafik, basi deal na sisi ama deal na uongozi wa Kwetu Studio
Wote wezi.
Kwa sasa.
Ambao ndio uongozi wetu.
ambao sisi ndo uongozi wetu tumeutambulisha rasmi.
Na meneja wetu soon tutamuannounce kwamba bwana Madam Ruksana, si meneja wetu ni wa kike babu. One of the mwanamke ambaye ni genius. Yes, kwa hiyo tutamuannounce soon as possible kwamba huyu ndio official manager wa The Mafik kwenye mambo yote. Lakini ukitaka kupata The Mafik pia hata ukipita kwa MX atakupeleka kwa meneja wetu. Yani it's not shida kwa sababu MX na sisi hatuna tatizo naye lolote, hajawahi angusha kwenye mchongo wetu wa kazi. Ushanisoma, wala hajawahi kutuzingua.
Ana play kazi yake.
Kwanza ni mtu ambaye anatupush.
Kwanza hayupo King Empire, na ndio maana hiyo sekeseke alijamkuta.
Yani hayupo, yani hayupo. Kwanza ana za makubwa yani.
Ndio maana hamjamtimua.
Tunawezaje kumtimua?
Yani kwa sababu hawezi kutimuliwa kwa sababu yeye hayupo, yani yeye hahusiki kampuni yake na mishe.
Yeye hawezi. Yule ni CEO, yani yule ni CEO ana own kampuni yake, anafanya biashara zake, hana mambo ya mishemisha, hana wala hana maneno maneno. Ni CEO.
Au hizo yani hili sekeseke limekuta watu tu ambao wapo tu.
Black Santa, wewe ni CEO. Hawa wengine tuachie sisi tupambane nao, sisi ambao ni waungaunga tutapambana kwa sababu mwisho wa siku ndio itakuwa itabidi tuwe hivyo. CEO stay away. Wewe ni nguli.
Bwana mtazamaji, hawa ni The Mafik, na kama umewasikiliza vizuri inaonekana kuna kitu walifanyiwa ambacho si kizuri na yani wanakijutia. Yani kwa mujibu wa maelezo, kwa sababu kitendo.
Hatujuti. Yaani sasa hivi sisi tunafikiria tuanze kucompete na magrupu ambayo yanafanya vizuri Afrika.